Jam Session. Don't bother.
Kawa.
Bana, nafurahi sana kuona uwepo wako hapa mzee.
Nashukuru, nashukuru.
Vipi, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao watakuwepo leo stage hapa?
Yeah.
Umejipangaje na show mzee?
Kama kawa, unajua mimi siongeagi sana. Mimi najua kazi itajionyesha hapo.
Au sio?
Yeah.
Najua umetuletea mkwaju mpya, si ndio?
Mkwaju mpya bado sijaja nao, lakini leo nimekuja kuonyesha kitu kwa sababu hii ndio show yangu tangu nimeachia kazi yangu Choro, nimemshikisha Koyo, kwa hiyo ni kazi yangu ambayo itakuwa ni show ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitaonyesha utofauti na nitaonyesha kwamba mimi na kitu gani.
Naamini uwezo wako mzee Rasco. Vipi kuhusu kwa mwaka huu? Nimekuona upo kimya sana kwa sababu nimeona wasanii kama wakina Dogo Dee wameachia ngoma kwa hii miezi ambao ya mwanzoni hapa. Vipi wewe kwako hilo swala? Au kuna ngoma zingine ambazo umeziandaa huku mbele au
Unajua kila kitu kinaenda kwa mipango, unajua.
kabisa?
Mimi na kazi nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nahitaji kila kazi iwe na utofauti. Kwa hiyo ndio maana kazi yangu inachukua muda sana kuiandaa kwa sababu nahitaji nifanye kitu cha tofauti. Ukiangalia kazi yangu ambayo nimefanya na Koyo ambayo ni Choro, ni kazi ambayo kwa sasa hivi na miezi 7, lakini kuna wasanii ambao wanaachia kazi kwa miezi 3 ashaachia kazi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho ni kizuri, kwa hiyo najiandaa, naweka mashambulizi mazuri, mipango mizuri, kazi inaenda wapi na inafika wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kazi yangu ambayo nimefanya Koyo, imeweza kunipa ukubwa fulani, japokuwa sio ule ambao nilitegemea, lakini imenisogeza na imeweza kunifanya nimekuwa mtu fulani ambaye kidogo nimeanza kuheshimika. Kwa hiyo najitahidi kufanya vitu ambavyo ni vikubwa, ni vikubwa kuliko hiki ambacho wamekiona.
Okay mzee, naamini uwezo, naamini uwezo.
Yeah.
Dogo ni aje dogo?
Fresh kabisa kabisa, Mungu anasaidia.
Uko poa mzee?
Mzuka kabisa.
Vipi, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao wako nominated hapa?
Ya.
Umejipangaje na show mzee?
Siku zote mimi ninapopata nafasi ya kuperform huwa naandaa maandalizi ya kufanya kitu kizuri. Yaani sio kwa sababu nimeitwa kwenye show ndio niende nikafanye kwa sababu ya experience yangu, no. Nafanya kitu ambacho nimejiandaa na nimekiandaa kwa muda wa wiki kama moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho na uhakika nacho naweza kufanya kwa kuwafurahisha mashabiki wangu na hata pia walionipatia nafasi ya kufanya show.
Naamini umekuja na ngoma mpya na hivi karibuni hapa nimesikia ngoma yako mpya, si ndio?
Ya, itakuwa ni mara yangu ya kwanza, ya pili kuperform nyimbo hii ya Chaka Chaka tokea imetoka.
Au sio?
Ya.
Unaambiaje mashabiki zako labda kwa show ya leo, labda hii wanaotutazama sasa hivi kupitia kipindi chetu hichi?
Mimi nachoambia siku zote huwa siwaangushi mashabiki wangu katika issue zozote, iwe ngoma iwe show. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni support zao katika ngoma zangu na pia katika matamasha kama haya, pindi wanapotokea wanazidi kumpa mtu morali ya kufanya kitu kizuri.
Okay, dogo naamini uwezo wako ni dogo ambaye nimekuangalia tokea kitambo sana una fight. Naamini uwezo wako na uwezo mkubwa sana. Naamini hata mtaani unakotoka pia kuna washikaji wengine au madogo wengine ambao wako chini na unaamini kabisa wana uwezo pia. Unawaambiaje kuhusu swala hili hapa labda, na unaweza kuwasaidiaje labda kama ambao tayari umeshajitengenezea connection, una channel labda kwa hapa Mwanza au labda hata nje ya Mwanza pia, unawaambiaje wa madogo ambao wako mtaani na unaweza kuwasaidiaje? Hata naamini mtaani kwako kuna madogo wengine ambao wana uwezo.
Unajua cha kwanza ni mtu kujiamini kwamba anaweza. Akishajiamini, nadhani kikubwa zaidi huwa ni nidhamu, kupambana na kumuomba Mungu. Basi hivyo mimi naamini hiki ndo sababu au ndo chanzo cha mtu kufanya vizuri katika maisha yake na kufanikiwa katika mambo yake, ni kuheshimu tu watu na pia kupambana katika kazi yake yoyote ile, na pia kumuomba Mungu. Yaani ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akawa mkubwa kuliko anavyofikiria. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwa na nidhamu, kuheshimu watu, kupambana katika kazi zao akiwa anajua kwamba mimi nafanya ni mradi ije nifikishe sehemu fulani na mimi niwe mtu fulani na nizidi kusaidia pia jamii yangu. Ya. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kukaza na kujua nini wanafanya, hasa katika muda huu ambao imeonekana kidogo muziki umekuwa ni mgumu na watu wamekuwa wanafanya kila kitu kizuri. Mtu anatoa video kali, anatoa audio kali. Ya, kwa hiyo kila mtu anahitaji kupambana, na sasa hivi muziki wa sasa hivi hauna udogo kwamba wewe ni dogo utasapotiwa tu, no. Watu wanaangalia nini umeimba, nini unataka kufanya. Ndio maana sasa hivi Dogo Dee sasa hivi amebadilika sana, anaimba vitu ambavyo mtu akisikiliza anajua nini kaimba. Kwa hiyo cha kwanza nafurahi kutokana na sababu sasa hivi nimekuwa na najua nini cha kufanya, na pia kuna vitu naimba ambavyo vinatofautiana na Dogo Dee wa miaka ya nyuma.
Okay, tunarudi kwako tena Dogo Dee.
Yeah.
Unaonaje soko la hip hop? Kwa sababu hip hop sasa hivi Mwanza naona kama watu wengi wanapita miondoko fulani kama ya kuimba kama wana rap vile. Mfano mzuri labda kwa kina Rasco Sembo hapa, unaona mtu anaimba fulani kama ana rap. Ni muziki na tofauti na wewe ambaye naona kama unakaza vile unaandika mashairi magumu yale nini. Kwako unaonaje hilo swala?
Mi kwanza nimetoboa na wana Mwanza wamenijua, kanda ya Ziwa wamenijua na Tanzania kiujumla kwa kutokana na uwezo wangu wa kuandika na uwezo wangu wa kurap.
Yeah.
Kwa hiyo haina sababu ya mimi kuchange sana nikaenda kutoka kabisa Kwenye ile hali yangu ambayo watu washanizoea. Kwa hiyo kuchange na change na nitazidi kuchange, lakini sio kutoka kwenye misingi ya hip hop.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kuimba vitu tofauti nitaimba na style tofauti nitachana sana, lakini siwezi nikatoka kwenye hip hop, japokuwa ndio hivyo tunabadilika ili kidogo tupate ugali, wengine wanasema hivyo muziki wa biashara.
Okay, na swali jingine ambalo naweza nikakuuliza Dogo Dee ni kwamba kwa mwaka huu labda 2018 kuna naamini kwamba wewe tayari una connection kubwa na naamini kabisa kwamba kuna nyimbo kubwa ambazo umeziandaa. Tunamwangalia labda mfano kama Young Killer. Young Killer ni mtu ambaye umefanya naye kazi kitambo sana, naamini. Amefanya collab na Diamond. Labda kwako wewe hilo swala unalichukuliaje, au wewe labda umejipangaje kufanya na msanii mkubwa labda kwa mwaka wa 2018, au kuna kazi zingine ambazo umeshaandaa tayari?
Mi kitu ambacho cha kwanza napenda siku zote ni kumpongeza mtu kwa juhudi anazofanya. Young Killer ni mhangaikaji tokea yupo Mwanza, tokea mimi namjua Young Killer kabla hata sio Young Killer alikuwa anahangaika akijua nini anakifanya. Kwa hiyo leo hii sishangai Young Killer kufanya vizuri na kufanya ngoma na wasanii ambao wameshavuka boda, sishangai, lakini kikubwa zaidi namuombea na natamani siku moja nione ngoma ya Young Killer aidha na Lil Wayne au Eminem, wasanii fulani ambao ni wakubwa ambao atazidi kuwakilisha Mwanza.
Yeah.
Lakini tukianza kuongelea kwangu mimi kuhusu kazi za nje, nadhani kitu cha kwanza kikubwa zaidi ni maombi ya Watanzania, lakini kazi zipo nyingi. Kuna kazi nimefanya na Dully Sykes, nipo nimefanya na Pinchi. Ni kazi nyingi ambazo zinakuja kutoka, lakini zinahitaji muda na maandalizi, na hiyo ndio sababu ya kutoa ngoma na wasanii wakubwa, lakini kwa sababu inahitaji muda, maandalizi, video nzuri, na pia tunaanzaje, tunaishia wapi.
Yeah. Okay. Nashukuru sana Dogo Dee. Narudi kwako Rasco Sembo na kuuliza swali moja la mwisho. Ile ngoma ya Cholo ni idea moja nzuri. Inaonekana umeshawahi kuumizwa kwenye mapenzi au labda kuna mtu ambaye alikuwa anampenda kwenye mapenzi. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji kuona kwenye mapenzi na naona kama akakuchenga chenga fulani.
Unajua mimi ni msanii. Kwanza mimi ni msanii ambaye kwanza naelimisha jamii, naburudisha na kusisimua, unanielewa?
Kabisa.
Oh, Choro ni kazi ambayo ipo kwenye maadhi ya kuburudisha, umenielewa?
Kabisa kabisa, nimeona hiyo.
Na kusisimua, umenielewa? Kwa hiyo nimezingatia misingi pia ya sanaa, lakini kwa wakati mwingine mimi msanii ambaye nahitaji kuwa mbunifu, nifanye kitu ambacho cha tofauti. Naweza nikafanya kitu huenda mwingine kakifanya, basi nikakiona kama msanii nikakiwakilisha kwenye jamii, unanielewa? Kwa hiyo Choro ni kazi ambayo kikweli ilimtokea mshikaji wangu, lakini mimi nikaiwakilisha kwenye sanaa kwa sababu mimi ni msanii na kazi ya sanaa ni kuwakilisha ujumbe katika jamii, unaelewa?
Yeah. Okay, kiukweli Rasco, bwana Rasco, nakupongeza sana kwa ile video. Video umefanya video kali sana. Idea nzuri, nimependa sana kule mnyama koyo kaumiza.
Nashukuru sana.
Pia wewe Rasco Sembo umeumiza.
Nashukuru sana.
Kama nilivyokuambia ni mizinga 10 ya Metro FM, tupo na timu nzima na wasanii kibao tunao. Alikuwa ni Rasco Sembo na Dogo D Danger. Wengi tunamfahamu kama Dogo D au vipi bwana? Mengi utayapata na bado tutaendelea kukudropishia mambo mengi kibao utayapata hapa. Au vipi bwana?
Wakisha sanuka tushamare, nasema hane sifa nakupa we, kama unataka kucheza mchezo na refare hane sifa nakupa kucheza twende baby kwako nimekaa sioni, twende twende kwako moyo unajua na tumenizi weka mikono juu, mikono juu, twende hivi twende, twende hivi twende twende. Okay, nahitaji maadui vitani ni mwage na mawinda mimi chui mbugani swala na wataka uze nyako elewe mziki mimi dogo kwa madogo nafanya sifanyi seti nasikika kwenye spika na spika nasikika muziki bado nashuka na promo ni soka nimetoka kwa Mwenyezi kufanya mwakani mapenzi so mapenzi kama nani mashabiki unanipenda nunua usibane nipende penda ujanja kusaka pesa aliyepata ndo anatesa mapenzi aliyekosa ndo kakosa sina miwaya usidate na makalio majangili kwenye kaya wanabaka mabegani wasaliti kwanza haya twende wote bora tulipate madu rafiki mwema kumbuka ndo bado kwa sababu kila aya penzi lisonge mimi na kama una wivu jinyonge tena mimi na nimeshazichanga panya kabuku nikiwa na mtoto na kuwa bubu kwenye moyo kana nisurubu kanajiona ni Mungu kwake ni fungu.
Sijatoka kwa nyani amekuwa pesa
Hey, haya mapenzi alisema vi eti mwanamke nywele ashone wigi kitandani na panga ligi anipe pale respect nipe aweke akitoka ndo tulale Ngapi tumesaka jua kale leo life yetu peace Bob Marley wajinga jinga cheki wako leska mshale hapa kupati twende toka Tandale mpaka Masaki na sijui ni kufiche wapi maana napo.